Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamwonyesha ZUCHU akiwa na watoto wa Diamond Platnumz, yani Tiffah pamoja na NILLAN. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna mdau hapa amekuja akaposti video hiyo akaandika caption ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii hasa huku Instagram. Hebu tunukuu alichokiandika then tutazame video hiyo. Mdau huyu alikuja akasema kwamba Zuhura akiwa na watoto wake wa kambo, ZUCHU akiwa na watoto wake wa kambo, akaweka emoji za kucheka. Sema napenda jinsi NILLAN anavyompenda shoga yangu, ila huyo mwingine hana hata muda naye kabisa. Yani anapenda NILLAN anavyompenda ZUCHU, lakini Tiffah hana muda kabisa na ZUCHU ambaye ni mama yake mdogo. Moja kati ya mdau huyu ambaye ameweza kuandika caption hiyo kisha akaposti video hii hapa.
Insta, Snapchat, kote kote, and then drop kichokozi, ring. Turn, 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 to the G, Jisha.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo kiujumla shabiki huyu amekuja akazungumza kuhusiana na hiki. Anadai ya kwamba ZUCHU akiwa na watoto wake wa kambo, lakini NILLAN inaonekana anampenda sana ZUCHU kuliko Tiffah anavyompenda ZUCHU. Yaani Tiffah hana muda kabisa na ZUCHU, sijui ni kwa nini damu zimechangana, wao wenyewe watajua. Lakini by the way, mashabiki wengine wakaendelea kuandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba tunajua bila ZUCHU mkono haufiki mdomoni, mtakoma bado tu ni bado tu ni Februari hii. Lakini huyu hapa ukome malaya mchafu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aanze na yeye kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona unamsakama sana ZUCHU, kwani huna ndoa ya kuhudumia wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hizi video unazitoa wapi Zuu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila ZUCHU kwa Mondi hapana jamani, ZUCHU kwa Diamond Platnumz hapana kwa kweli. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono, yani hawanogi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema huyu ZUCHU anakunyima raha sana, pole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunawapenda hivyo hivyo. Lakini huyu akaja akatia maoni yake akasema kwamba si umeolewa juzi tu wewe, hata honeymoon umekaa kweli? Maana ZUCHU anakusumbua sana kichwa na alivyo hana hata habari na wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na yule mwingine anapenda mziki sana, ndio maana unaona kama vile hamuelewi ZUCHU. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ZUCHU ni mchepuko tu na sio mke wa ndoa. Kwa hiyo hata kama wasipompenda wapo sawa, family love. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ameendelea kuimarisha uhusiano na watoto wake wa baadaye. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, haka katoto ka kiume kanapenda kama anakapenda kama mwanangu walai, anakapenda sana Kamila ni huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe wewe ni shabiki wa Mondi, Diamond kazi unayo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hapo wewe umeona nini? Si wapo wote na wana enjoy wote, hakuna tofauti, nyie ndo mnasababisha mabifu ya huku. Lakini basi hapo kaona kashamaliza, naambiwa ZUCHU hapo anaona kama vile kashamaliza, kumbe wapi. Lakini huyu hapa kaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba wewe ndo maana unachambwa na mange mpaka useme watoto wa kambo, sijui ukoje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uwe na upendo mwanamke wewe, kwani kuna shida gani hapo? Mbona mimi sijaona shida yoyote, naona kama wana enjoy tu. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.